Guys, nimesikia alichokizungumza mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, lakini kwa bahati nzuri au mbaya mimi naomba nimjibu tu. Mimi sitaki kujua kwamba Diamond alichokizungumza juu ya serikali alikuwa yuko right au alikuwa yuko wrong. I don't care. Lakini mimi ninachotaka kukizungumza ni kwamba nowadays Harmonize naye amekuwa kama msemaji, yani amekuwa kama Mwijaku, amekuwa kama Bikubanga, amekuwa kama Mr Pimbi. Harmonize anakuwa naye anajibu trending za mitandaoni. Lakini pia nadhani kitu ambacho Harmonize kimempanikisha ni wivu. Comment ya Diamond. Okay, kama Diamond amezungumzia serikali, we Harmonize we ni nani? Who are you? Kuna msemaji wa serikali, serikali ipo. Kwa hiyo kama Diamond amesema kitu ambacho sio sahihi kuhusu haya masuala ya arena na nini na nini na haya mambo mengine ambayo umeyazungumza, serikali ina taratibu zake, na kama Diamond amekosea serikali itamuona. Kuna namna itamfikia. Sasa wewe unamkosoa Diamond kama nani? Yaani na wewe, kwa hiyo na wewe unamkosoa Diamond, umekuwa mkosoaji. Kwa hiyo na wewe umekuwa chawa sasa Harmonize. Umevamia fani zetu, tukupishe, umsemee Diamond, umzungumzie Diamond. Konde tulia bana, imba mziki. Perform mziki baba, uchawa huku ni kugumu. Tuache sisi, tushakubaliana na hali. Wewe baba huku utapasuka koo. Sisi wenzako koo zetu zishazoea. Ukiona kitu kinaruka unaruka nacho. Konde tulia baba, acha. Yaani acha kabisa. Haya mambo ya uchawa acha. Sasa wewe angalia sasa. Sisi wengine tumekaa hapa tunafikiria Diamond atupe ugali. Tuanze kumzungumzia. Wewe sasa Konde ushaanza kuwa msemaji wa WCB. Chochote utakiona kinachohusiana na WCB, wewe unakuja ukizungumzia. Jamani, this is not good. Harmonize tulia basi. Hizi kazi za watu unavamia itakuwa shida. Wewe baki kwa Mzenji, tushajua wewe ni chawa wa Mzenji, basi baki kwa Mzenji huko huko.
Your Paris.